ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. صدق الله العظيم.
العلي العظيم تعالى وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake kuweza kutuchagua nasi tukawa ndio wale ambao wenye kupata faida kama vile ambavyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi iliyokuwa sahihi anaeleza miongoni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani Mtume alikuwa akifanya darsa na Jibril. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa anafanya durus, alikuwa anafundishwa Qur'ani na mwalimu wake Jibril. Na alhamdulillah, nasi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuteua hivi sasa tukiwa tumetulia kwa umakini sana, tumeyasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala tutajaribu kutohoa tohoa yale ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameeleza kupitia Surat Luqman katika aya ambayo msomaji wetu ameanza ni aya ya 3, lakini pia jana ilianza aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Walillahi alhamdu. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim katika surati Luqman, anasema alladhina yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zaka wa hum bil akhirati hum yuqinun. Allah anaanzia hapo, lakini mwanzo alipoanzia wa hayo maneno alisema hudan wa rahmatan lilmuhsinin. Allah kwa ufundi wake na utukufu wake, na ndipo jana shekhe wetu Shekhe Ayubu Warasa yeye alikomea hapo. Sasa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kueleza sifa za hao ambao almuhsinin.
Wanaotenda matendo mazuri ni akina nani? Nani leo hii anajulikana kuwa huyu ni mtenda matendo mazuri? Allah ndio anakuja kuwaeleza wale ambao wenye kutenda matendo mazuri. Ikiwa ewe mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, inahitajika uwe makini sana kwa kuwasikiliza wale ambao wenye kutenda matendo mazuri, hususan tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili nawe ujipime uzuri kwamba je, mimi naingia katika fungu hili au mimi nipo katika mkumbo huu au sipo? Kwa sababu siku zote tunatakiwa tujipime sisi wenyewe. Ukishajipima basi unajikagua, na ukishajikagua unajua kama kuna sehemu nimekosea, basi utatafuta njia nzuri ya kwenda nayo ili uweze kufanikiwa. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almuhsinin, wenye kutenda matendo mazuri ni akina nani? Allah anasema alladhina yuqimuna sala. Sifa ya kwanza ya wale ambao wenye kutenda matendo mazuri ni wale ambao yuqimuna sala, wanasimamisha sala. Yoyote yule ambaye mwenye kutenda matendo mazuri, jambo lake la kwanza katika sifa zake ni yuqimuna sala, anasimamisha sala. Maana yake anadumisha sala, anasali sala tano tena kwa wakati wake, lakini pia anachunga utaratibu wa hizo swala zenyewe, sio anaswali tu. Maana yake swala ina utaratibu wake, swala ina nguzo zake, swala ina masharti yake. Ni lazima uyajue masharti ya sala, lakini lazima ujue nguzo za sala. Na utazijuaje? Sehemu kama hizi za darsa ndio mtu anatakiwa akae ili aweze kujua. Hebu niwaulize ndugu zangu swali dogo tu. Miezi mingine yote tunapagawa huko na mambo yetu ya kidunia. Huu mwezi mmoja unatushindwa vipi kuweka nusu saa au lisali moja kwa kufanya durusi, kwa kukaa kupata ilmu ambayo itakusaidia katika maisha yako? Na ukilifanya hilo, maana yake unakuwa umepata sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu Mtume katika Ramadhani alikuwa akifanya durusi na Jibril, alikuwa akifundishwa Qur'ani. Maana yake na sisi kukaa hapa tunaipata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu. Ikiwa wanawachuoni walipokuwa wakieleza kuhusiana na sala, sala ni kitu kikubwa katika vitu vilivyokuwa vikubwa sana, na ndiyo maana katika miongoni mwa maswali yetu, mfungaji anayefunga Ramadhani mara nyingi hukutana na maswali haya, alafu akawa aswali, hukumu yake inakuwaje? Mtu anafunga Ramadhani lakini aswali. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Luqman, Allah anakuja kutueleza kuhusiana na nani? Kuhusiana na wale ambao almuhsinin, wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Ikiwa kama tutatazama uzuri, Allah anasema hudan wa rahmatan lilmuhsinin, kwamba Qur'ani ndiyo mwongozo lakini pia ndiyo rehma. Lakini rehma kwa kina nani? Almuhsinin, wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Tukirudi kule katika Surat al-Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya nambari 185, Allah anatuambia shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda wal furqan. Shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Neno hudan linnas limerudi tena, ndiyo maana hapa Allah anasema hudan. Neno hudan limerudi tena. Qur'ani maana yake ni muongozo. Kama Qur'ani maana yake ni muongozo, lakini muongozo wenyewe lilmuhsinin, kwa wale ambao wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Yupi ambaye anatakiwa kutenda matendo mazuri? Alladhina yuqimuna sala, yule ambaye mwenye kusimamisha sala, yule ambaye mwenye kuswali. Wataalamu katika lugha ya Kiarabu, mara nyingi linapotumika neno alladhina huwa ni neno ambalo hutafutwa kwa maana hajulikani anayetajwa, lakini Mwenyezi Mungu hapo amemtaja yule ambaye anayekusudiwa.
Tunamjua hapo ni nani ambayo Allah ametoka kumsema nyuma, ambaye ni almuhsinina. Ndo Allah anakuja kubainisha alladhina, au ambao muhsinina, yuqimuna sala, wanasimamisha sala, ndio wana sifa hizo. Ukiwa mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafunga Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Allah ametelemsha Qur'ani, na Qur'ani ndio hudan linnas, ndio muongozo kwa watu. Kama ni huda wa rahmatan lilmuhsinin, ndio muongozo na ndio rehma kwa watendao mema. Ukiwa unafunga alafu uswali, maana yake wewe unajipunguzia vitu vikubwa katika vitu vikubwa sana. Yani wewe unapunguza daraja katika daraja zilizokuwa kubwa sana, kwa sababu Allah anasema alladhina yuqimuna sala. Allah anasema wale ambao wenye kutenda matendo mazuri, sifa ya kwanza ya kwao ni kusimamisha sala. Na sala ndiyo mpango mzima, bila ya sala hakuna chochote. Lakini sala yenyewe ina utaratibu wake, sala ina ukamilifu wake, sala ina mwenendo wake, sala ina adabu zake. Na mwenye kuswali kwa dhati ya kuswali, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana kwa yule mswaliji, atamwekea mipango yake yote itakuwa mizuri, na Allah atafungua milango yote ya kheri, kwa sababu swala ndiyo ufunguzi wa kila jambo lote unalihisi wewe linakwamishwa kwamisha. Lakini pia sala, kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swali la kwanza tutakaloulizwa ni kuhusiana na swala. Swala yako ipoje? Yani swala yako wewe ipo katika sampuli gani? Leo unafunga Ramadhani, unajizuilia kula na kunywa, lakini baada ya kujizuilia kula na kunywa inatakiwa uswali. Kule kuswali ndio unatengeneza mambo yaliyokuwa mazuri, unajitengenezea ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno mepesi ambayo hayana tija, anayefunga Ramadhani na ilhali akawa asali sala tano, maana yake anajipunguzia fadhila na anajipunguzia thawabu. Maana yake wako baadhi ya wanaochuoni katika kueleza kuhusiana na sala wamesema yule ambaye mwenye kuacha sala maana yake anakuwa kafir. Yani mwenye kuacha kusali maana yake anakuwa kafir. Na ndio maana wakapita katika mapito magumu sana, wakaeleza ya kuwa ikiwa mtu anafunga alafu wasali swala tano, maana yake funga yake anakuwa ameifunga, funga yake hajaifungua. Maana yake swala iendane na funga, na ndiyo maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wapi? Katika kila jambo kuna mambo yana msingi. Katika Uislamu kuna nguzo zina msingi sana. Katika zile nguzo tano, nguzo ya kwanza ni kutamka shahada, lakini kuna nguzo ya kuswali, lakini kuna nguzo ya kufunga. Nguzo tatu hizi ndiyo nguzo ambazo muhimu sana katika vitu muhimu sana. Maana yake yule ambaye atakayezidondosha nguzo moja kati ya hizi, maana yake kuna nafasi kubwa sana ameipunguza. Ikiwa mfungaji unafunga Ramadhani lakini uswali, swala yako maana yake ndiyo ufunguzi wa funga yako. Kama uswali na unafunga Ramadhani, maana yake funga yako unaitia dosari. Alladhina yuqimuna sala, wale ambao wenye kusimamisha sala, hawa ndio wenye sifa ya kuwa ni watu wazuri, na ndio wenye sifa ya kuwa hawa ndio wafungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wayutuna zaka, wanatekeleza utaratibu ambao Allah amewawekea, utaratibu wa kutoa zaka. Katika mfumo wa maisha yetu Allah aliyotuwekea, ametuwekea utaratibu wa kutoa zaka, na zaka ina utaratibu maalumu kama vile ambavyo ulivyopangwa utaratibu katika mfumo wa sheria ya dini ya Kiislamu. Ukijiona wewe hujafikia kiwango cha kutoa zaka, usijilazimishe, wewe tulia tu. Ukifikia kiwango cha kutoa zaka, toa zaka, kwa sababu kila jambo lina mpango wake. Manake unaambiwa ukihitajika utaitwa. Ukiona haujaitwa maana yake hujahitajika. Usije ukadandia treni kwa mbele. Usidandie treni kwa mbele mabwana. Ukidandia treni kwa mbele litakuwa athiri na utaonekana wewe ndio umeligonga. Baada ya yeye limekugonga, kumbe wewe ndio umeligonga.
Ukitaka kutekeleza utaratibu wa kutoa zaka ni lazima ufikie katika kiwango cha sheria. Ukifika katika kiwango hicho basi we una haki. Na niwaambie ndugu zangu, katika maelezo haya tuna haki pia ya kutoa sadaka, kwa sababu sadaka ni kitu kikubwa katika vitu vikubwa sana, na kuna kheri kubwa sana katika kutoa sadaka, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijapokuwa neno hili ukilisema ni neno gumgumu sana, ukiwaambia watu mambo ya kutoa toa, mambo ya kutoa kawarira min fedha, yani linakuwa jambo zito kweli kweli. Lakini kwenye mpango wetu kule tunatoa sana, na hivi sasa kuna Ramadhani Cup. Najua watu mmelipia vingamuzi ili mpate kuangalia, lakini watu wakiambiwa sadaka msikitini ya umeme, subhanallah. Lakini kingamuzi wote tumelipia cha Azam ili tupate kuangalia Ramadhani Cup. Msikitini huku maji, umeme huo, watu wa mambo yanakuwa magumu. Subhanallah. Enyi ndugu zanguni, zisikilizeni sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazileta kwa kila mfungaji ambaye anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yote hayo ambayo unaoyatekeleza ya kutoa zaka, unatoa kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutoi kwa lengo la kujisifia, kwa sababu inafikia wakati tupo katika kipindi cha Ramadhani, watu wengi wanafuturishana hivi sasa, lakini ikafikia wakati kuna mtu anataka atambe awatambie wenzie kwamba mimi yule bwana nimemfuturisha mimi, nimemfuturisha barabara. Watu, umemfuturisha vipi bwana? Kaondoka pale bwana, anashindwa hata kuinuka bwana. Nimempiga draft la maana shekhe. Kwani ule anaweza kula samaki wa kuchoma? Anampata wapi ule mtu? Kuku wa kubanika anampata wapi? Ndo kaja kumpata kwangu. Yani huyu kamfuturisha mwenzie, anaanza kumtolea maneno. Hivi ndugu zangu, huyu kweli kapata thawabu? Yani wewe unajisifia, unajitambia tena, wakati ilibidi utulie, ilibidi unyamaze kwa kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao wenye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni watulivu katika majambo yao, sio watu wenye kuwa na maneno maneno, kwa sababu maneno maneno hayana tija, hayana faida. Na ndio Allah anatueleza tena ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, lima taquluna ma la taf'alun. Unatakiwa ufanye, utakiwi useme. Wewe fanya, ukifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutilia baraka, kwa sababu unafanya kwa kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah anaendelea kusema wa hum bil akhirati hum yuqinun. Msikilize, Allah anasema hao wenye sifa, maana yake Allah ametaja sifa mbili hapo. Hao akhira, maana yake akhira ni mwisho. Na nini maana ya akhira? Kwa lugha nyepesi, akhira ndugu yangu, kwa yote ambaye anayenitazama wakati huu, ukisikia akhira maana yake ni kufa kwako. Yani akhira ni pale ambapo wewe umekata roho, umekufa, ndio tayari umekwenda akhira. Na ndio maana tunaambiwa kila wakati tuseme Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu atupe katika dunia maana yake mazuri, lakini pia atupe katika akhera mazuri. Unajua ya akhera mazuri ni yapi? Hakuna mazuri kama kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hilo ndo likawa neno lako la mwisho. Maana yake neno la mwisho wako ni nini? Ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye mwisho wake, Mtume kasema mwisho wake ukiwa la ilaha illa Allah, mtu huyo anaingia peponi, hata kama hajasali, hata kama hajafunga, lakini neno lake la mwisho lilikuwa la ilaha illa Allah, mtu huyo anaenda peponi. Maana yake kumbe akhera, ndugu yangu, ni pale ambapo utakapokata roho, ndio mwisho wa mpango wako. Mipango yako yote imekwisha. Ile mifumo yako yote ya kusema nitaishi kwenye nyumba ya kifahari imeisha. Nitatembelea gari la kifahari lote umeliacha. Utaoa mke mzuri brother, huyo mke ukishakufa tayari tena eda yake ikimalizika atakuja Sheurasa, atakuja kuoa kama ndo atakuwa mke wangu mimi. Kama nimekufa Sheurasa atasema bwana narithi. Ndio utaratibu ulivyo na ndio mambo yalivyo. Yani sisi tutaondoka, ndio maana tunatakiwa tuitafute akhera yetu, tutafute mwisho wako unaupataje.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa hum bil akhirati hum yuqinun, yani hao wanayaqini kabisa ya dhati kabisa kwamba akhera watakutana nayo. Katika utamu wa mazungumzo, utamu mzuri sana wa kusema ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauweka katika utaratibu huu, anauweka katika mfumo wa taakidi. Zimekuja dhamiri hapo nyingi nyingi sana, lakini dhamiri hizo zimekuja kuakidisha. Mwenyezi Mungu anataakidi maneno. Wakati Mwenyezi Mungu anapozungumza maneno anaonyesha msisitizo. Ndio maana wa hum, lakini hum. Kwa nini zimekuja mbili? Maanake Mwenyezi Mungu anaonyesha ya kuwa watu hao kwa hakika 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 kwamba watu hao akhera, maana yake wanayakini ya dhati kabisa, wanaamini ya kuwa watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yale ambayo waliokuwa wanayatenda wanayakini nayo. Kuna bwana mmoja miongoni katika mabwana, siku moja alionekana anaswali, lakini kabla ya kuwa anaswali huyu bwana, kumemalizwa kuswali kama hivi swala ya dhuhuri, yule bwana wenzie wanafanya adhkari mbalimbali, naye akafanya adhkari. Baada ya hapo kasogea pembeni ule mwamba, watu tena wanamsifia, mashallah, ndugu yetu mtu wa ibada sana wallahi, anaswali kwa wakati, lakini pia sunna hazimkosi. Yule bwana kweli akasogea pembeni akawa anaswali, anaswali, kumbe yule bwana sikio lina anawasikiliza wale wanaosema. Yule bwana akasema, yupo kwenye swala akasema, e bwana, na leo nimefunga. Yule bwana yupo kwenye swala, ndugu zangu, kafunga swala, akageuka, e bwana, na leo nimefunga. Yani maana yake mjue, yani nipo kwenye swala lakini pia na leo nimefanya nini? Nimefunga. Hivi huyu kweli swala yake inakubalika? Ndio haya tunayoyasema, alladhina yuqimuna sala. Unasali kwa uhakika wa kuijua swala au unasali kwa maana ya kuswali? La, utakiwi kuswali kwa maana ya kuswali, unatakiwa uswali kwa maana ya kujua nini unachokifanya katika sala. Wewe ndio utakuwa unaswali kweli kweli, na ndiyo maana yake. Sasa utaingia hapa, wa hum bil akhira hum yuqinun, yani mtu huyo ana yakini ya dhati kabisa. Kila unachokifanya utakifanya katika mfumo wa yakini, hautokifanya katika mfumo wa shaka. Kwa nini? Miongoni katika utaratibu wa wanawachuoni walioweka katika mfumo wa sheria ya dini ya Kiislamu kuna mambo matatu. Kuna shaka, lakini pia kuna dhann, lakini pia kuna yakini. Shaka haikubaliki katika sheria, watu wanatazama yakini. Ndio maana akasema hum yuqinun, maanake wakiwa wana yakini. Sheria ilitazama ya kuwa unachokiswali una yakini nacho. Na mathalan nitatoa mfano, upo katika sala unaswali, limekutokea jambo ukahisi, e bwana, niko rakaa ya pili au rakaa ya tatu. Ukitia shaka brother, swala una. Ukitia shaka swala yako una. Ukiwa unadhana, e bwana, sasa hivi nipo kwenye rakaa ya pili lakini naelekea katika rakaa ya tatu, dhana maana yake utaenda katika yakini. Lakini ukiwa una shaka kwamba e bwana, hii itakuwa rakaa ya tatu, na we mwenyewe ushajitilia shaka, brother, hapo swala una. Ndio maana wataalamu wa sheria wanatuambia tukae katika dhana au tukae katika yakini. Ikiwa leo hii upo katika sala ukasema, e bwana, mimi hapa nipo rakaa ya tatu, na ukatia kweli yakini yangu hii ni rakaa ya tatu, kwa sababu upo na yakini, endelea na sala yako. Lakini ukitilia shaka, maana yake sala yako hapo hapo imevunjika, kwa sababu shaka haikubaliki katika mfumo wa sheria ya dini ya Kiislamu. Na ndiyo maana hum yuqinun, watu wao wana yakini, hawafanyi mambo kibubusa bubusa, wanayafanya mambo wakiwa na yakini. Allah anaendelea kusema ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Msikilize, Allah anaendelea kusema ulaika, hao, ala hudan min rabbihim, hao wapo katika muongozo wa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hao wakina nani? Hao tuliosema nyuma, hao wenye sifa ya kuswali sala tano, lakini pia kutekeleza utaratibu wa kutoa zaka, lakini pia wakiwa na yakini katika hayo. Watu hao sasa Wanafata nini? Muongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika ala hudan min rabbihim. Lakini enyi ndugu zangu, ikiwa muongozo, ikiwa neno huda limerudiwa tena hapo katika sura yetu, maanake Allah analirudia tena kwa mara ya pili. Amelileta mara ya kwanza, lakini pia akalirudia kwa mara ya pili. Nini maana yake? Nini makusudio yake? Katika mfumo wa kuwaelekeza watu namna ya kuijua dini, kuna muongozo, kwa maana muongozo ambao unapatikaniwa kutoka kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hidayatu irshad na hidayatu tawfiqi. Kuna hidaya kwa maana muongozo wa kuwaelekeza watu, kama mimi hapa hivi sasa nawaongoza nyie ndugu zangu, lakini hidayatu tawfiqi, Allah sasa atilie taufiki katika maneno haya, kila mmoja ayachukue akafanyie kazi. Maana yake hiyo ni taufiki kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana ukimtazama mtu wetu alipoanza ambaye ni Allah, ukitazama Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hapa, tilka ayatul kitabil hakim hudan wa rahmatan lilmuhsinin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kazi ya Al-Qur'an al-Karim ni hudan, ni muongozo. Kama ni muongozo, maana yake hapa Qur'ani maana yake ni katika mfumo wa irshad, hidayatu irshad. Maana yake neno huda ya kwanza hiyo ni hidayatu irshad, kwa maana ya Qur'ani inaongoza, Qur'ani inakuletea muongozo. Alafu sasa utakapokuja ya pili, ulaika ala hudan min rabbihim, hiyo sasa ni taufiki kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Allah yeye ndo anamuongoza mtakae. Ukijiona hivi sasa wewe umekaa hapa ndani hapa, Allah amepitisha taufiki yake, sio wewe, isipokuwa Allah ndo amepitisha nini? Taufiki yake. Na kama Allah amepitisha taufiki yake, maana yake inatakiwa kila ulipokaa hapo, maana yake upo katika kikazi cha itikafu. Ndugu zanguni, ili niseme, unapoingia katika darasa kama hizi, basi tia nia ya kwamba upo katika itikafu, unapata thawabu maradufu, yani unapata thawabu juu ya thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala akimkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na wale ambao aliyokuwa akiwapenda sana, miongoni mwake ni ammi yake, lakini Mtume mwisho wa siku aliambiwa, innaka lan tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, kwamba wewe Muhammad unataka huyu aongoke, lakini hapana, ushafikisha sana muongozo, ushamuelekeza sana, lakini hawezi kuongoka. Kwa nini? Wa innaka latahdi ila siratikal mustaqim. Allah anamwambia tena katika sura nyingine, hakika yako wewe unaongoza watu katika njia iliyokuwa nzuri, njia iliyonyooka. Maana yake Muhammad, wewe fanya kazi yako, hata wewe mume nyumbani fanya kazi yako brother, yafanye yale ambayo Allah anataka uyafanye. Na nyumbani usijitie bondia, usijifanye Karim Mandonga we. Huyo Mandonga kila siku anatandikwa. Sasa nyumbani ukijitia we Karim Mandonga brother, utatandikwa, sababu wale watu akili zao wanazijua wenyewe. Ukijitia omi super ndani, usupa una we, hakuna jabali yote hapa, hata mimi hakuna mwamba hapa, umwamba haupo. Si sote sami'na wa ata'na, unasikiliza na unatii. Ukiambiwa moja moja, ukiambiwa mbili mbili, ukiambiwa tatu tatu. So unataka kusema bwana humu ndani we bwana utafeli, bwana hawa watu hawa hawafai. Si ndivyo ilivyo ndugu zangu? Hawa viumbe hawa tuishi nao kwa umakini. Ukiishi nao kwa miguvuguvu utoweza, utapigwa wewe kama Mandonga. Kipigwa moja jebu, akipiga yeye hatari. Kwa sababu mtu anaweza siku akasema anatoka na dira nje, wewe unaweza. Na bukta utoke nje, wewe unaweza ndugu zangu. Lakini yeye anaweza na fresh tu kama akijatokea kitu. Na kesho anapita mpango mzima anatamba tu. Lakini wewe sasa unaona noma. Ndio viumbe hawa tuliokuwa nao. Kwa maana yake tunatakiwa tuwaelekeze katika mfumo uliokuwa mzuri, lakini usilete ule ukakasi ukakasi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia istausu bin nisa'i khaira, wanawake tunatakiwa tuwalinganie katika mambo ya kheri, mambo mazuri, kwa sababu mambo mabaya hawa ndio yao.
Inna kaida kunna adhim, inna kaida shaitan kana dhaifan. Vitimbi vya shaitani brother dhaifu. Yani mwanamke akisema alianzisha timbwili, shetani anakaa pembeni. Unafahamu masiara? Shetani mwenye anasema a hapa sisogei hapa. Hapa huyu kiumbe ni hatari. Sasa lazima tuelewe hali zilivyo. Tukielewa hali zilivyo, tutaishi kwa usalama na amani. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ulaika ala hudan min rabbihim, lakini wa ulaika humul muflihun. Hao ndio ambao watakaokuwa wamefaulu. Yani watakuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na maisha ndugu yangu, ili tufanikiwe, kila mmoja anatakiwa acheze katika nafasi yake. Cheza katika position yako. Kama wewe unajiona beki, cheza katika mfumo wa ubeki. Kama wale wazee wa zamani, wazee wa zamani walipokuwa mabeki yake kaa beki nyuma, ye kazi yake kubutua tu. Yaani ikija yeye anapaisha tu. Siku hizi hamna mambo hayo. Siku hizi watu wanaanzia mpaka nyuma. Kwa hiyo hata siku hizi kwenye maisha tuliyokuwa nayo jamani, haya maisha yetu haya, anzia nyumbani kaka, nyumbani kuwa mtulivu. Mpira unaanzia nyumbani, unatulia. Golikipa anasemaje? Golikipa anatoa maelekezo haya. Kwa hiyo maelekezo haya yapoje? Maelekezo ni 1 2 3. Wewe hujui kikombe kinakaa wapi, lakini yeye anajua. Wewe tena unataka kwenda kukurupuka kikombe unachukua. Wewe vipi? Nyumba sio yako hii. Wewe tulia, tukuwekee utaratibu. Ukiwekewa utaratibu ufate vigezo na masharti kuzingatia. Ukiwa mwanaume ndugu yangu, kama mwanaume alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume nyumbani kwake ilifikia wakati wake zake wakieleza, Mtume alikuwa ni mwenye kucheka na familia yake. Mtume alikuwa ni mwenye kufurahi na familia yake. Mtume alikuwa anabadilika katika wakati wa sala. Tumeeleza hapa, alladhina yuqimuna sala. Mtume ikifika sala tu, wakati wa sala, Mtume anabadilika, acheki tena. Hapo noma noma tu. Yani hapo Mtume kasha change. Na wewe nyumbani ikifika wakati wa sala change. Sio tena imefika wakati wa sala unaanza, mama nani we? Unajua wakati wa swala eh? Mimi naenda kuswali. Afu nyie hamswali humu ndani. We bwana, kesi unayo wewe. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sote ni wachunga na sote tutaulizwa kuhusiana na kile ambacho tufanya nini tulichokichunga, kwa kuwauliza habari kwamba kumeswaliwa humu ndani, kwa sababu sifa ya wale ambao wenye kutenda matendo mazuri ni kusimamisha swala. Usiwe ukawa unaswali wewe nyumbani kwako hakuswaliwi. Na ndiyo maana Surati Luqmani itaeleza kuhusiana na usia wa watoto huko mbele, tutakuja kuona. Dunia leo imechafuka, iko katika hali mbaya. Ni lazima ifikie wakati tuelezane kuhusiana na dunia hii inaendaje, na watoto wetu tunafanya nini, tunaenda nao katika mfumo gani. Ndugu zanguni, katika barnamiji ya lugha ya Kiarabu na barnamiji ya Qur'ani ilivyo, maneno hayo yameishia hapo, wa ulaika humul muflihun. Tukianza wa minan nasi, Allah anakuja na kitu kingine, kwa sababu Qur'ani ina kawaida ya kupinduka. Kwa nini anakuja wa minan nas? Amewaeleza waumini, alafu anakuja wa minan nas. Min maana yake tunaweza kuifanya min ya tabidh, maana yake kuna baadhi ya watu, sio watu wote. Na annas maana yake anaingia Muislamu, anaingia asiyekuwa Muislamu. Kwa nini watu hao? Wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah bighairi ilmi, lakini wayattakhidhaha huzwa. Maneno matamu sana, yana uzuri wa kuyaeleza, lakini utamu wake ndugu zangu wa maneno hayo, hiyo ni jumla nyingine. Kama ni jumla nyingine, hatutakiwi kuharibu hichi ambacho tulichokiweka, kwa sababu hiki kina msingi mkubwa sana. Allah anapowaeleza watu.